Nje.
Hebu tuongee kidogo. Samahani kwa yale yaliyojitokeza. Na ukweli ule mzigo uliibiwa na mwanangu. Mwanangu Oliver alikuwa anaipinga hii biashara kwa muda mrefu sana. Mimi ni mama mpumbavu sana ambaye nimekuwa nikiing'ang'ania hii biashara ya madawa ya kulevya kwa muda mrefu sana kwa sababu ya tamaa zangu, ili niweze kusaidia familia yangu. Sijui nikushawishi vipi mwanangu, ili mimi na wewe tuende tukajisalimishe polisi.
Unaninyima amani, sina furaha. Mzigo wa mama, mama, mama. Mzigo wa mama, mama, mama. Wanipa mawazo kichwani, nakosa raha kufanya wangu moyoni, kanipa mawazo amani chane pochi.
Je, kuna namna yoyote huu mzigo unaweza ukapatikana ili tuepukane na hawa watu wanaotutafuta? Mara ya mwisho niliongea na mwanangu Keni, akaniambia uko naye na ilikuwa imebaki kidogo tu ili mzigo upatikane. Je, unaweza ukaniambia mwanangu Keni yuko wapi?
Mama yangu.
Keni, najua kwamba ni kijana wako, na kama unakumbuka siku ile usiku unanipigia simu, anakupigia simu, mimi nilikuwa naye kabisa.
Halo.
Uko wapi?
Shikamoo bi mkubwa.
Marahaba, uko wapi?
Bi mkubwa nishampata huyu mshamba huyu.
Achana naye huyo, huku mambo yameshaharibika.
Ah.
Mimi mwenyewe nimekimbia.
Unasema?
Inatakiwa uondoke mimi.
Ah, shit. Unasikia bi mkubwa?
Maana tunatafutwa na polisi.
Halo. Halo.
Niliamua kumpigia rafiki yangu simu ili atupatie simu ya kujihifadhi angalau kwa siku moja. Tukaenda kwa yule rafiki yangu, lakini huyo mwanao alikuwa mkorofi sana kabisa. Yaani alikuwa mkorofi kiasi kwamba alikuwa mkorofi. Yule rafiki yangu alikuwa na mke wake. Yule mke wake akawa amekuja nyumbani kwake wakati sisi tumetulia pale.
Kina nani hao? Mbona wanavuta bangi hapa?
Baby, hawa ndio wageni niliokuambia muda sio mrefu ndo hawa hapa. Brian. Sasa kwa huu ni msaada wangu niliotoa ndo hivi, yani hizi ndo shukrani sasa. Kwenye huu msaada nimekusaidia wewe. Sasa vipi kuhusu jamaa? Sasa sikiliza. Mimi msaada wangu leo unaishia hapa.
Hapa ndo msaada unaanza.
Alikuwa anavurugu sana, yani alikuwa anavurugu, alikuwa msumbufu sana. Siku ile alikuwa anataka kumua mke wa rafiki yangu. Lakini yule rafiki yangu katika kwenda kujitetea,
Unaona mamlisha kama nani? Kama nani babu, nakuuliza kama nani? Sikia sasa nikwambie maniga wangu. Sasa wewe unafuatilia sana mapenzi, wewe sharukani. Sasa sio wengine Makrishna, afu ngoja nikuonyeshe jinsi tunavyomfanya sasa huyu hapa chura. Sikia sasa.
bahati mbaya sasa ikawa imempiga mwanao. Kwa mwanao akawa amekufa.
Mwanangu Keni amefariki?
Ndiyo, amekufa kweli mwanao.
Unaninyima amani, sina furaha. Mzigo wa mama.
Sasa mwanangu, mimi naona bora tuende polisi tukajisalimishe.
Unajua mama, siwezi kukatalia hata kidogo, kwa sababu yote hayo umenisababishia wewe mama, unaitambua vizuri sana. Matatizo yote ni wewe. Mimi siwezi kufanya chochote, sasa nifanyeje? Lakini mama, tusije tukafika kule.
Wewe ukaamua kunifunga kwa sababu ya mambo ambayo umenisababishia wewe. Nipo tayari mama, twende.
Kwa sababu ni heri tuwe chini ya mikono ya sheria, tufungwe hata hiyo miaka 5 kulikoni kukamatwa na hawa watu tuende tukaambulie kifo.
Mimi siwezi kuwa ninaendaje kwenye mdomo wa mamba.
Ndio, tukubaliana tuje polisi, ndo sehemu salama kabisa. Nini?
Mna shida gani? Eti mama, mna shida gani? Kijana,
Tulikuwa tuna shida.
Tulikuwa na shida.
Shida gani?
Huyu kijana amemuua mwanangu afande.
Kijana, vipi?
Ah, safi.
Umesikilizwa?
Ah, nilikuja kutoa ripoti ya upotevu wa simu yangu.
Bado eh?
Kuja hapo lakini nikaona kama kuna watu wengi nikawa nimewasubiri kwa hapa kidogo.
Sasa nenda pale mapokezi ukamuone Afande James.
Ah, shukrani sana.
Mama, ni kweli amemuua mwanao?
Ni kweli afande, amemuua mtoto wangu.
Wewe kijana, ni kweli anayosema mama?
Afande, ni kweli anayosemea kweli. Nimemuua.
Uza pressure. Wao anaeleza vizuri kwa mama. Ile maelezo kuhusu kijana wako ilikuwaje?
Yaani afande, mimi mwanangu alitoweka. Lakini mara ya mwisho alinipigia simu alikuwa na huyu kijana. Sasa leo nimekutana na huyu kijana, kumuuliza habari za mwanangu, ananiambia kwamba kijana wangu walimuua. Kwa hiyo nikamuomba tuje hapa kituo cha polisi kwa ajili ya usalama zaidi.
Unaweza kanielekeza ilikuwaje mpaka ikafika kwenye hiyo hali ya kusababisha kifo cha mtoto huyu mama?
Afande,
Ndio.
Kuhalisia mimi nilikuwa nafanya kazi na huyu hapa bi mkubwa. Mimi tulikuwa tuna biashara ambayo tulikuwa tunaifanya. Lakini ile biashara ambayo tulikuwa tunaifanya ilikuwa sio biashara halali, ilikuwa ni biashara haramu.
Ndio.
Sasa katika kuendelea kufanya hiyo biashara, kuna watu ambao walikuwa na maana yake mzigo wake ili uweze kumfikia ilikuwa ni lazima upitie kwangu.
Yes.
Sasa ule mzigo ulivyokuja kwangu mara ya mwisho ukawa umepotea. Sasa ulivyopotea wale watu wakawa wanagomba gomba sana, wanahitaji mzigo wao. Lakini sasa mimi katika harakati za kujitetea tetea ndio nikawa nataka niondoke, lakini kijana wake akawa amenikamata.
Ndio.
Hasa katika kunikamata ndio hivyo akawa amenileta amenirudisha nyumbani, nikawa sina namna. Lakini sasa sisi hatukuwa na lengo hata la kumuua.
Iweke wazi kwa sababu mama kaja hapa hivi hawataki hapa kituoni kirafiki tu, naomba mniweke wazi ili niweze kuwasaidia, sawa, ili isiwe kazi kubwa sana baadaye.
Kilichotokea ndo akawa wakati anaenda kumshuti akawa wakati anaenda kumshuti, wakati rafiki yangu anaenda kumtetea mke wake, kwa bahati mbaya akawa amepigwa risasi. Kwa hiyo ndo hicho ambacho kilikuwa chanzo cha yeye kuwa amekufa.
Sasa baada ya hilo tukio, huo mwili mliupeleka wapi?
Huo mwili tuliuzika pale pale nyuma ya nyumba.
Mliuzika
Pale pale nyuma ya nyumba.
Nyuma ya nyumba eh? Na kwamba uhakika upo kwamba hata tukienda kufanya kuangalia mabaki atakuwepo. Maana tukaenda pale nikatuma maaskari kwa ajili ya kwenda kuangalia kwenye la tukio halafu anakuta hamna mwili. Uhakika upo kwamba mmemzika pale?
Afande, uhakika upo, mwili uko pale pale. Mimi na uhakika kwamba utakuwepo kwa sababu ndo pale pale nyuma ya nyumba ndo tulimzika.
Sawa. Sasa kwa sababu kesi haijafunguliwa wapi? Mahakamani wala ama ndio wapi kituoni, si ndio hivyo? Bo sasa hapa mimi cha kuwasaidia kuwaweka vizuri kisaikolojia na baadaye kuwa watu wema kama walivyokuwa nini raia wengine, sawa. Ehe. Kwa hiyo sasa, kwanza cha kwanza punguzeni pressure, sawa, kuweni na amani kabisa, ili hapa swala nitalishughulikia, sawa. Lakini hapo baada ya hapo nitafikisha mahakamani ili kusiwe na upelelezi mwingine, kwa sababu mwenyewe wenyewe kama wenyewe kwa hiari yenu, sawa eh? Kwa sasa mko chini ya ulinzi kwa mujibu wa sheria. Simama juu.
Hili nalo nimefanyaje?
Uhalifu huyo.
Lini maneno ya mtaani yataisha lini? Mateso ya moyo wangu yataisha lini? Maneno ya mtaani, nasemwa nasemwa kisa mzigo ama nasemwa nasemwa kisa mzigo, nasemwa nasemwa kisa mzigo, nasemwa nasemwa kisa mzigo, mie nawindwa nawindwa kisa mzigo, nenda kwa nani, tenge kwa nani?